Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe, ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe, we mzuri mwali wewe, lolololo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolololo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh, oh, oh. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe, ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa. Ase, leta shampeni, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta shampeni, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta shampeni, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta shampeni, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Nataka nikuite we mama yoyo, na wewe unite mi baba yoyo. Sawa, tujenge familia sawa, tuzae na watoto sawa. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe, ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser.
Wapi tujue?
Uoni twaendana.
Nishi
Leka tumutalike alina biwabu.
Leka Leka tumulelule alina biwabu.
Leka tumutalike. Leka tumutalike alina biwabu.
Nabiwabo ngo bazomutalika.
Leka tumutalike alina biwabu.
Maso ngo tagira biwage.
Leka tumutalike alina biwabu.
Nabiwabo ngo bazomutalika.
Leka tumutalike alina biwabu.
Nyina mwana ngo waliye meza uli busu mwana.
Leka tumutalike alina
Nilipomwambia Cosmas leo unaolewa alikataa. Sasa Maria anaoa. Si mlishaona? Yuko wapi? Yuko wapi? Haya, ngoja sasa leo anaolewa. Karibu sana. Endeleza muziki wako, endeleza, endeleza. Haya, endeleza, endeleza, endeleza.
Malkia wangu, nakupenda sana mama, mke wa familia, nakupenda sana mama, malkia wangu, nakupenda sana
Haya. Haya, Mary, muoneshe step Unajua wewe ulizoea kwaya.
mke wangu wa ndoa,
Haya.
nakupenda sana mama, Mungu atujalie tupate na watoto waizunguke meza.
Kamuoneshe kwa kukaa.
Mungu atujalie tupate na watoto waizunguke meza. Malkia wangu, nakupenda sana mama, mke wangu wa ndoa, nakupenda sana mama, Mungu atujalie tupate na watoto waizunguke meza. Mungu atujalie tupate na watoto waizunguke meza.
Jamani, hamna hata mashetani huko.
Na Yesu watatu, ukimweka mwanadamu ndoa haipo tena. Ndoa ni ya wawili na Yesu watatu, ukimweka mwanadamu ndoa haipo tena. Wala maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Milima mikubwa haifanyi nisipone mrembo, wala maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Milima mikubwa.
Asante, asante DJ kwa muziki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Shangilia, shangilia kwa makofi. Cosmas oye! Mary oye! Basi naomba tukae, alafu Umaki kwaya watuimbie wimbo. Karibu sana, karibu sana.
Basi nadhani kwa ushindi bado hamjawa tayari nadhani. Haya, mtaimba basi, hamna shida. Kwa kuwa sasa mko tayari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Imani shimwe. Yaani leo nimecheka. Wewe unayerekodi usome ni ulini nani? Naye haya. Basi naomba tusimame kanisa na tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa kuwa leo imekupendeza tuweze kuifikia siku hii ambayo ndugu zetu Cosmas na Mary walikusudia ili waweze kuungana katika ndoa takatifu. Tunaomba uwe pamoja nasi tangu mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada. Endelea kuleta furaha katikati yetu kama jinsi tulivyokwisha kuona tangu awali, furaha ya Cosmas na Mary, lakini furaha ya wazazi wote na furaha ya waumini wote na wote walioingia katika ibada hii. Tunasema asante kwa sababu ni wewe uliyetujalia. Tunaomba uwe pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho, kisitokee kikwazo chochote. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wapenzi, tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele ya mkutano huu ili tuwaunganishe mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ndiyo hali iliyo na heshima iliyoamriwa na Mungu wakati watu walipokuwa hawana hatia, ikitupa mfano wa kuungamana kwa Kristo na kanisa lake. Hali hiyo takatifu Kristo aliiheshimu kwa kuwako yeye mwenyewe kule Kana ya Galilaya, na kwa ishara yake ya kwanza aliyoifanya huko. Tena hali hiyo imesifiwa na Paulo Mtakatifu kuwa ina heshima kwa watu wote. Kwa sababu hizo basi, watu wasiingie bila kufikiri wala kwa haraka kwa kusudi la kutimiza hisia za mwili tu, ila waingie kwa heshima na kwa busara na kwa shauri na kwa makini na kwa kumcha Mungu. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa Cosmas na Mary wamekuja waungamanishwe. Basi akiwapo mtu yeyote awezaye kuonyesha sababu watu hao wasiungane kwa halali katika ndoa, aseme sasa, au anyamaze kabisa tokea leo. Tukae. Kaeni, hata ninyi kaeni, kaeni, kaeni. Kwamba hapana, yaani Cosmas alishanilipia na mahali, sasa sijui hapa anafanya vitu gani. Tunasubiri. Wakati tunasubiri, niombe kwaya ya Ushindi wawe wanaimba wimbo. Kumbukeni kwamba bado hatujafunga ndoa. Karibu kwa wimbo.
Wa mwanadamu hauwezi kubadilika. Kile alichopanga Mungu kinafanyika, na ndicho tunachokiona hapa kwa Cosmas na Mary, kwamba kama Mungu alipanga muishi pamoja, mtakaa pamoja, wala hakuna hata atakaye wapinga. Atakaye mpinga Mungu hatakuwepo kabisa. Hebu inueni macho nione. Angalau. Safi safi. Basi naona hakuna mpinzani yoyote huko, wote wako kimya kabisa, wanasubiri tu ninyi nao mnasema nini. Sasa nakuja kwenu Cosmas na Mary, na kuonyeni na wakutakeni ninyi wawili, mmoja wenu akijua zuio lolote la kuwazuia msiungamanishwe kwa halali katika ndoa, aseme sasa. Kwani jueni hakika ya kwamba wote walioungana kwa jinsi isivyoamuliwa kwa neno la Mungu hawaungamanishwi na Mungu, wala ndoa yao sio halali. Kwa hiyo na ninyi mfikiri, kila mmoja, Cosma ufikiri, Mary ufikiri, nikaolewe kweli? Nioe kweli? Ili kama mmekurupuka msikurupurane. Mary una jambo? Mary una jambo? Mimi ni kuolewa tu. Cosma una jambo? Yaani mimi ni kuoa tu. Basi sawa. Asante sana jamani, naomba tumshangilie Bwana kwa makofi tena. Hawana neno kabisa, wako vizuri. Basi kwa kuwa hawana neno, niombe umaki muimbe wakati mhubiri, lakini hapana, naomba basi msiimbe kwanza, maana tumechelewa kuanza ibada. Naomba utusomee somo la kwanza, somo la waraka. Karibu Cosma. Basi baba, na ndio hivyo, hana neno.
No, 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 sweetie wewe, wewe mzuri, mwali wewe. No, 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 sweetie wewe, ninakupenda mwali wewe. No, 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 sweetie wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 5. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 22. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 5, tutasoma kuanzia mstari wa 22. Kanisa, kama tumefika tuseme amina. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Mstari wa 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi Kase na kuisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Ndilo neno la Bwana.
Umaki waimbe. Umaki muimbe. Umaki muimbe. Baada ya wimbo wa Umaki tutakuwa tunapokea somo la Injili na neno la Mungu kabla wanaendelea kutafakari vizuri zaidi. Walete mchungaji kwa ajili ya neno la Mungu. Bekwa bekwa.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu sura ya 19 kuanzia mstari wa 3. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha Mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Ndilo neno la Bwana. Na tuombe. Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru na kulitukuza jina lako tukufu kwa sababu ya mapenzi yako makubwa. E Bwana, tunaomba sasa tujiweke chini ya mkono wako kwa ajili ya kwenda kutafakari neno. Naomba Mungu litumie, naomba Mungu tumie wajoli wako ambao tumekusanyika katika sherehe hii ya harusi. Tunaomba Mungu kubariki neno, kubariki sisi sote kwa kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Asante sana. Jambo la kwanza, ninaomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye tena ametukusanyisha tena katika siku hii. Kwa kweli, Baba Mchungaji, nashukuru sana kwa kunipa nafasi kwa ajili ya kunena. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haleluya, haleluya. Wapo wahubiri ambao ungewatumia, lakini umeona hapana, mchungaji, wewe utasema neno. Kwa kweli nimefurahi sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba niseme tu kidogo kwamba kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Godfrey Malon Saidia, natokea parishi ya Kavomo Buhigwe. Sio wakati wa utambulisho, ila tu nimetamani tu uendelee kujua kwamba huyu anayehubiri ni nani, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimewaletea mwenga. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Sawa. Basi bila kupoteza muda, natamani twende tutafakari maneno ya Mungu kutoka Injili kama ambavyo tumeisoma aidha tumesikia. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 19 kuanzia mstari ule wa 3. Kimsingi katika mistari hii utaona mambo fulani. Jambo la kwanza utaona Mafarisayo, kwa namna wanavyomuuliza Yesu. Mafarisayo hawa hawakuwa na nia nzuri ya kutaka kujua. Bwana Yesu asifiwe. Lengo lao hawa Mafarisayo walitaka kumuona Yesu kama amepita ukali wa Musa. Haleluya. Kwa hiyo hawakuwa na lengo zuri kwamba, lakini pia kama amepita ukali wa Musa waseme afadhali Musa kuliko huyu Yesu, kwa sababu lengo la Mafarisayo juu ya Yesu hawakuwa na nia nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kimsingi wakati huo kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu, wakati ule wakina mama hawakuwa na nafasi kama ambavyo leo hii wana nafasi. Leo wana 50% mama na 50% baba. Jamani, makofi na vigelegele kwa Yesu. Lakini pia Yesu waliwaza kwamba Yesu akiwa mpole, hawa Mafarisayo watasema huyu hatilii maanani ya maagizo ambayo ni Kumbukumbu la Torati, ambavyo ni vitabu vya sheria, kwamba hatilii. Kwa sababu hatilii, maana yake huyu hafai. Kwa hiyo Yesu akawa katikati. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Lengo la Mafarisayo halikuwa nzuri kabisa. Lengo la Mafarisayo walitaka talaka, lakini kwa sababu walitaka talaka, Musa aliwaambia ya kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumwacha mke mpaka iwe talaka.
Na Musa alisema ili mtu ionekane amemwacha mke lazima kuwe na jambo kubwa la muhimu kwamba ionekane kwamba amefanyaje, amezini. Lakini miongozo na taratibu za Biblia, wakati mwingine hata mama akizini, wewe baba, katika mapokeo yetu ya Kianglikana aidha ya Kibibilia, hauna ruhusa ya kusema sasa tunakwenda kutangua torati. Haleluya, haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Lakini pia Yesu alisema, akajibu mpaka kiini cha ndoa, akawaambia watu tangu mwanzo. Ukisoma Mwanzo 20, Mwanzo 2 mstari wa 24, Biblia inasema ya kwamba baba atamwacha, kijana atamwacha baba yake na binti atamwacha baba yake, wataambatana na mke wake na hao watakuwa mwili mmoja. Na ndiyo maana leo tunaona Bwana Cosmas Daudi pamoja na Mary wamekuja sasa kuonyesha kile kitu ambacho ni agizo la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli wanapendeza na kimsingi wanajiheshimisha kanisa. Na mimi rai yangu ni kwamba natamani kuona vijana mnafanya kama Cosmas. Ni jambo la baraka, ni jambo la heshima. Mabinti mnafanya kama ambavyo dada yetu Mary amefanya. Na mimi nishukuru baba mchungaji, alipofika huko akasema, baba mchungaji, na mimi natamani mchungaji aliyenilea kiroho aje ashuhudie sherehe yangu namna inavyoendelea. Makofi na vigelegele. Na mimi nasema Mary, muda sio mrefu baba mchungaji kwa mamlaka aliyopewa atawanena kuwa mke na mume. Tunawaombea maisha yenu yawe mazuri, maisha yawe ya mfano. Mume wako akikukosea, msamehe. Kijana, mke wako akikukosea, msamehe. Katika maisha ya ndoa ni mambo ya msingi sana, ni jambo la kusameheana. Kiulimwengu hakuna mtu ambaye wakati mwingine anaweza kaishi bila kumkosea mwenzake, ni jambo ambalo halipo. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunafanyaje? Tunajidanganya we tena, imeelezea wenyewe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo dhambi ni nini? Dhambi chanzo chake ni kama makosa. Kwa hiyo tamaa yangu na shauku yangu ni kuona kwamba mke wako akikukosea msamehe. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Mimi Bwana Cosmas, tokea nimeoa mke wangu, haijatokea hata siku moja kumpiga. Nasema ukweli nikiwa ndani ya madhabahu ya Yesu. Lakini pia haijatokea hata siku moja kuonyesha kwamba huyu mke wangu namdharau. Wakati mwingine mke wangu nimemweka kuwa rafiki, wakati mwingine namba moja. Haleluya, haleluya. Watu wengine wanawake, lakini hata pattern ya simu, yani maana yake hata namna ya kutoa simu pattern hajui mke wake. Lakini unakuta wanaweza kuwa na namna nyingine ya kuwa na mahala, mke hajui pattern, lakini awala anajua pattern. Bwana Yesu atuhurumie. Hayo maisha hayafai, hayo maisha hayapendezi. Mungu akuongoze, Mungu akusaidie sana. Wewe unayeishi huko maisha ya ndoa, tafakari tena kwa upya. Mtumishi wa Mungu amewaacha hapa, kama kuna mtu yoyote ana sababu aulize, lakini mimi nina imani kabisa hakuna anayeweza kutokea, kwa sababu mbingu ziko wazi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, niwaombe tena na kuendelea kusema, tunatamani kuona ndoa yenu iwe ya mfano. Mele, leo tumekuja, umetuheshimisha mchungaji, pamoja na gari limetoka kule Buhigwe kukuleta hapa Nyarugoza. Shauku yetu ni kuona mnaishi vizuri, hatutaki kila dakika unakwenda nyumbani Buhigwe. Na mimi niseme, ukija nyumbani Buhigwe nikiwepo, nitakurudisha mimi mwenyewe kabla ya wazazi. Haleluya, haleluya. Si mnakwenda kula hapa viapo? Ehe, Bwana Mele, utampenda Cosmas, utamtii.
Mama, fariji sana baba. Tunatamani kuona anapokuwa kwenye mizunguko ya kutafuta maisha, akirudi usiwe chanzo na chachu cha kumcharua. Si uende huko huko, ulikuwa wapi? Wewe ni nani? Hapana. Haleluya, haleluya. Lakini wakati mwingine na ninyi wa baba, muwe na namna ya kutulia na wake, muwe na namna ya kutulia na wake. Mnakaa angalau hata masaa mawili mnazungumza na mke wako, inaleta sana faraja. Haleluya, haleluya. Kwa mama wengine wamekosa faraja ndani, baba kila dakika ni ukali, toka huko nitakupiga, ushindwe katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tunataka ndoa ni mapatano, ndoa ni mapatano. Yule mke wako usimwone kama sio kitu, yule mume wako usimwone kama sio kitu, ni kitu, musamini. Mele tumekuletea ni mzuri, anang'aa, anapendeza, endelea kumthamini. Ukiendelea kumpenda mke, mimi nakwambia hivi, hauwezi ukashawishika hata kutamani mwanamke mwingine kwa sababu unamgharamia. Jamani, niko nasema uongo? Haleluya, haleluya. Si anapendeza. Badala ya wewe kutupa macho kwingine, vijana ndio wanatupa macho kwa Mele. Na mimi nina imani Mele amefundishwa vizuri, yuko vizuri kwenye mji, atakaa bila shida yoyote. Tuendelee kumwombea na Mungu azidi kumbariki na Mungu azidi kumwinua. Haleluya, haleluya. Mafarisayo hawakuwa na nia nzuri, na Yesu akasema, kwa sababu hiyo ninyi mnataka talaka, kwa sababu mnataka talaka, lengo lenu ni la kutaka kuachana, na kwa sababu mnataka kuachana, mpango wa Mungu sio wa kuachana. Mpango wa Mungu toka mwanzo ni mtu awe na mke mmoja na wala sio kuwa na wake wawili. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akawaambia, akawarudisha kwenye vitabu vya kumbukumbu kwamba hamkusoma toka mwanzo. Haleluya, haleluya. Na mimi niseme Bwana Cosmas, mtunze mke wako, kaa naye vizuri, usifike sehemu ukachanganyikana na madada poa, kwa sababu ulimwengu tulio nao ni ulimwengu ambao umefikia wakati.
Ndoa yenu ni takatifu, mtu asiwatenge. Haya, hivi wamesikia au tumesikia? Tumesikia, wamesikia? Tumesikia wote. Aha, safi sana. Hivi Mary, na wewe umesikia? Na Cosmas umesikia? Bwana sawa bwana. Yaani wewe tu kama ni mwanamke hutaki kumtii mume wako, hutaki kumheshimu, maana wanaume mahali walipo wote yoba baba Kagira wanataka wawe watawala. Mnanielewa vizuri? Pote. Alafu sasa akiona unamdhulumu utawala wake, rafiki yangu, sijui kama mtaelewana. Lakini pia wanaume wote wanaweza kutawaliwa. Niulize kwa nini? Wanaweza kutawaliwa eh?
Oh yeah.
Wanaweza kutawaliwa mradi mwanamke awe mnyenyekevu. Umesikia mama? Ukiwa mnyenyekevu unaweza kutawala, lakini ukiwa ngangari watakuwa wanashuhudia, mara ulikuwa na mapua mawili, matundu mawili, moja limetoka. Sijui linatokaje, watajua wenyewe huko, lakini hatuwashauri hilo. Basi naomba tuendelee. Naomba kile kitabu kingine cha sala kiwe karibu. Naomba niwaulize. Naomba nianze kukuuliza wewe Mheshimiwa Cosmas, na niombe msimame. Wasimame wenyewe tu, hamna shida, lakini wainueni bwana, sawa kabisa. Wainueni.
Utamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa. Tupe tu kitabu kurasa kama hapa. Tuko hapa. Maliza hiyo sehemu, utafunua sehemu inayofuata. Tutaendelea. Cosmas, utamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Utamshirikisha mali yako yote ya duniani, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili. Pale kuna jibu tena. Sema kwa sauti kubwa.
Ndivyo nitakavyofanya.
Asante. Naomba uhamie kwa Maria. Sasa kumfikia ndio kazi. Kristofa mwenyewe anamuogopa. Mpe yule pale basi, yeye anaweza kumsogelea. Mimi naona anatetemeka. Haya bwana. Haya. Maria, utamchukua mwanamume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Utamshirikisha mali yako yote ya duniani, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya.
Asante. Ndivyo nitakavyofanya. Aya, asante sana, ndivyo nitakavyofanya. Basi sasa naomba wale wote mliofunga ndoa mlioko kanisani msimame. Wale wote mliofunga ndoa, mliooa mkafunga ndoa, sio mliopitiana pitiana tu, mliooa mkafunga ndoa, naomba msimame. Hata kama ulifiwa wewe ni mjane, wewe simama. Wewe simama tu, imradi ulifunga ndoa. Hivi kumbe sifa hujafunga ndoa? Unajua wewe unanichanganya. Hata kama ni mjane lakini uliolewa na umefunga ndoa, umeoa na ulifunga ndoa, simama. Sasa huyu mpiga picha yuko na nikadhani na Mariamu amesimama. Jamani, Mariamu naye atatuambia mume wake baadaye. Haya, sasa naomba niwaulize ninyi mliofunga ndoa. Haya, ninyi mnaoshuhudia ahadi hizi, mtakuwa waaminifu katika ndoa zenu na kufanya kila mwezalo kuwasaidia hawa wawili kudumisha ndoa yao. Tena
Fanya kwa msaada wa
asante sana. Alafu muende ninyi mkawatunganishe. Kaeni, kaeni. Wamekubali kwamba ndivyo watakavyofanya, watawasaidia, sawa. Kwa hiyo muende tu mpate ushauri kwao, hamna shida, sawa. Ila wale ambao wanajua hata huku kwenye Kongo kuna macho, wale ambao waliogopa kusimama, maana yake wana matatizo kwenye ndoa zao, wasije, sawa. Ukiwaita tu wanakuja kukuharibia, anakufanyia hicho, mvunje mikono. Je, mkabawanya takutani? Vunja tu. Hatuwataki hapa, sawa. Sasa Mama wa ndoa na baba wa ndoa ili waje wanipe mikono ya hawa maharusi kabisa. Asante sana. Haya. Sasa unipe mkono wa kushoto, mimi napokeaga wa kulia. Asante sana. Naomba huo mkono. Nauomba. Asante umenipa. Nauomba na huo. Asante kunipa. Asante sana. Sasa basi naomba hiyo mikono ishikane. Ishikane. Jamaa nimeona anatetemeka kidogo. Huu mkono ninaoshika huu. Ndio naupa nini? Ndio huo. Manake sasa naomba nianze na wewe. Unaweza kusoma mwenyewe au unanifuata? Unasoma mwenyewe. Haya. Naomba ukushikie maiki hapa. Wewe ujitaje jina lako alafu kama unamchukua Cosmas mwenyewe.
Mimi Cosmas nakuchukua wewe Mary kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu. Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Bonyea, umepewa yamini. Safi sana.
Mimi Mary nakuchukua wewe Cosmas kuwa wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Basi tuombe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Bwana akae nanyi. Na tuombe. E Bwana, tunakuomba uzibariki pete hizi tunazozileta mbele yako, uwajalie hawa watumishi wako, kila mmoja atakayeivaa akae na mwenzie kwa uaminifu, wapendane mpaka kufa, kwa Kristo Bwana wetu. Asante sana.
Sasa wanaweza wakageukiana wakaangaliana.
Wanageukiana hapo. Lazima wewe uambika kama
Samani.
Sasa vile vile nani, naomba ushikie nani mic. Wewe ndio unashika.
Mary, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Malkia wangu, nakupenda sana mama, mke wangu wa ndoa, nakupenda sana mama. Mungu atujalie tupate na watoto waizunguke meza. Mungu atujalie tupate na watoto waizunguke meza. Malkia wangu.
Yaani hakosei kidole. Haya bwana.
Cosmas, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotuunganisha. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako.
Tuombe. Mungu wa milele, muumba watu wote na kuwahifadhi, mtoa mema yote ya rohoni, asili ya uzima wa milele, uwajalie hawa watumishi wako, msaada wako Cosmas na Mary tunaowaoza kwa jina lako, ili wayatimize maagizo walioagana. Kwa dalili ya pete hizi wakae daima katika kupendana na amani kamilifu, wakazifuate sheria zako kwa Kristo Bwana wetu. Sasa naomba basi, ngoja, naona wewe unarekodi. Aje Christopher, njoo hapa. Naomba unishikie kitu hapa. Jamani, sasa naomba mgeukiane tafadhali. Ehe, leta tena na mkono huu. Asante sana. Birahwanye mugabo. Ha. Birahwanye. Nitafute kitu hapa cha kufungiranya hapa. Birahwanye. Birahwanye. Mungu aliyowaunganisha mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Cosmas na Mary wamekubaliana katika ndoa takatifu, wakakiri hayo mbele ya Mungu na mkutano huu kwa kupeana yamini na kuahidiana, wakaonyesha hayo kwa kutoa na kupokea pete na kwa kushikana mikono, na wanena kuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba basi tuombe.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awabariki, awahifadhi, awalinde. Bwana awaangalie kwa wema na upendo wake, awajaze wingi wa baraka ya rohoni na neema. Mkae pamoja katika maisha haya na hatimaye muwe na uzima wa milele, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi naomba kae kadogo na niombe sasa kwaya ya Ushindi muwe mnaimba wimbo wa ndoa. Sadaka, wale mnao mlete sadaka, na baada ya sadaka sasa maharusi watakuwa wanakuja hapa madhabahuni. Leo wana neema, lazima wapande madhabahu. Chezea wewe. Haya, karibu kwa wimbo. Hamna bwana, hamna tatizo tu, yani Cosmas aliweza kumbusu Mary, ila Mary aliona aibu. Mary, unaweza? Unaweza? Jaribu tuone. Chukua ruhusa basi, nimekupa ruhusa. Nimekupa ruhusa. Ehe. Wow! Alafu Yesu anaweza.
Kilichotukuka unakijua? Basi naomba DJ, asante. Tutakuwa tunapanda na ninyi kwenda madhabahuni. Ndio maana tumepanua mlango kwa sababu shera tu inamaliza mlango mzima. Kwa hiyo tunaenda. Heri kila mtu amchaye Bwana, wacha aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama mite ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, utabarikiwa hivyo mtu yule amchaye Bwana. Sasa hao mashahidi walibaki, nilisema mje wote. Mbona mmetukatia bodi tena? Oho. Naam, ukawaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyo sasa na hata milele vivyo. Amen. Basi naomba mpige magoti na tuombe. Mwenyezi Mungu mwenye rehema, uzisikilize dua zetu, uangalie hawa watoto wako waliounganishwa katika ndoa takatifu, wapewe baraka zako nyingi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. E Bwana, uwaokoe watumishi wako hawa. E Bwana, uwaletee msaada toka patakatifu pako,
Uwalinde siku zote,
uwe ngome imara kwao E Bwana, usikie kuomba kwetu.
mbele ya adui zao. Kilio chetu kikufikie.
Bwana akae nanyi. Basi tuombe. Bwana wa rehema, Baba wa mbinguni, ambaye kwa ukarimu wako watu huongezeka, twakusihi uwafalie watu hawa wawili kwa baraka yako, wapate kuzaa watoto na kukaa pamoja katika upendano na uaminifu, hata kuwaona watoto wao wakilelewa Kikristo na kwa ajili kwa sifa na heshima yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tena e Bwana Mwenyezi Mungu aliyewaumba wazee wetu wa kwanza Adamu na Hawa, akawatakasa na kuwaunga katika ndoa, akumwagieni wingi wa neema yake, akutakaseni, akubarikini, mpendeze mwili na roho, mkae pamoja katika upendano mtakatifu hata mwisho wa maisha yenu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante, Mungu awabariki. Naomba msimame. Niombe umati muwe mnaimba wimbo wa ndoa, lakini wakati huu kabla ninyi hamjaimba, hebu naomba mgeuke muangalie huko kwa waumini.
Wamependeza. Aha. Sasa niombe kama mliandaa maua mje muwavalishe. Mna maua? Aha, basi naomba muwavalishe kabisa kabisa, ni haki yao. Na niombe umaki muwe mnaandaa ule wimbo wa ndoa wakati baada ya kuvalishana hayo maua, basi wakati huo tutakuwa tunasaini sasa certificate maalum kwamba tangu leo Cosmas Cosmas, yaani ukitaka ubebe mgongoni ni wewe. Haya, karibu sana. Haya maua yanatoka mbali. Leteni, leteni, leteni.
Surprise!
Chukua Cosmas.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua. Mahali hapa nimekuja na maua.
Haya, haya.
Kwenye
Sasa Cosmas alipokataa maua nilisema sasa leo, ngoja leo nitayaona leo maua. Kama anakataa maua. Haya. Sasa jamani, nani aanze kumvalisha mwenzake?
Mke. Amna mke.
Eh? Mke. Ukimuuliza mzee Daudi yeye anasema mwanaume aanze.
Ah, basi.
Lakini basi mke aanze, sawa? Haya.
Njoo kwanza, njoo kwanza.
Okay, nani eti Christopher. Nani Cosmas kwa kujipendekeza anatamani kuanza. Hebu anza mama, eh? Wow! Na hakosei akafika kwenye sikio. Anajua pa kuweka bwana. Asante sana, asante sana. Asante sana. Haya, na wewe naye tuone kama ukosei.
Them say, them tell you say, you can never be the one.
Unajua pa kuweka? Haya, mvalisha tuone.
God say, make I tell you say,
Wow!
in one month, in 1 week, you will sing a new song.
Safi sana, safi sana.
2 days, well less than that, you will hear. Congratulations, trust in the glory of God.
Safi sana.
Congratulations, He has done it for you, and you will come back with a new song to sing.
Jamani, mmeyaona. Asante sana. Asante sana.
God is good.
Asante sana.
Yes, you will come back with a new song of praise.
Asante sana.
God is good.
Asante sana. Hebu naomba mgeukie huku muangalie huku. Jamani, wamependeza eh? Wamependeza. Sasa Cosmas, Cos. Naomba nani, hebu Cos. Kama ulivyomuona mzee Daudi leo amefurahi sana. Kama ulivyoona. Na ni kama harudi tena kucheza kule kwenye pombe, atakuwa anachezea kanisani. Sasa na unamwona anavyong'ara na mafuta yameshika. Si umemwona? Wewe furaha yetu, unatuambiaje furaha yako ulionayo sasa hivi? Hebu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nashukuru. Mimi mwenyewe kwanza nina furaha kwa sababu ni jambo gumu. Kuna wengine walitamani kufanya jambo kama hili lakini hawakuweza. Lakini mimi Mwenyezi Mungu amenipa kibali cha kufanikisha jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili, hayo yote nisingeyaweza bila msaada wa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Nawashukuru sana.
Sawa sawa. Ndio maana unasabatamu sabatamu. Mary, unajisikiaje sasa hivi? Unajua Cosmas ni mume wako sasa. Hebu niambie unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Sema tena, umesema eh?
Najisikia kuwa na furaha sana.
Sana jamani, hebu piga makofi kwa ajili yao. Sawa basi, kwa kuwa wanajisikia furaha sana hivi, wewe mshahidi, wewe mshahidi. Esther, Malkia wa Ibadi, mmemsikia hata alichosema nyinyi?
Nasikia furaha sana.
Yaani kwa hali ya leo kama hii unakumbuka nini?
Nakumbuka tarehe yangu.
Unaikumbuka tarehe yako? Ilikuwa tarehe ngapi? Haya jamani, Bwana Yesu asifiwe. Karibu umati kwa wimbo wa ndoa. Hawa watageuka moja kwa moja tu, tunasaini vyeti ili waweze kupata. Asante sana. Karibu njoni huku ili tusaini. Asante sana. Sasa naomba aje mmoja mmoja. Naomba uanze bwana harusi, usogee hapa. Fanye hivi ili picha yenu ikipigwa angalau mnaonekana. Si sawa? Haya, karibu.
Eh? Upo? Haya, karibuni. Mshindi hawana wimbo? Mbona hawaje sasa?